Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amezilaani tetesi za kuwepo mapinduzi dhidi yake wakati alipokuwa nje ya nchi kwa wiki mbili kuhudhuria mkutano nchini Cuba pamoja na mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa huko New York, Marekani. Ikiwa ni wiki tu baada ya rais huyo kuondoka nchini humo, habari za kuwepo mapinduzi dhidi yake zilianza kusambaa mtandaoni. Chanzo cha tetesi hizo bado hakijajulikana. Kwenye hotuba yake baada ya kurejea nchini humo Jumapili usiku, Ndayishimiye amewalaumu watu ambao wanadai siku zote wamekuwa wakitaka kutengeneza picha mbaya kumhusu. Siku za nyuma tulipitia hali hiyo, lakini leo mioyo yetu imetulia. Tunalala tukijua vyema kuwa utaamka na kwenda kwenye kazi yako, alisema. Jumapili kabla ya kuwasili kwa rais huyo nchini Burundi, waziri wa mambo ya ndani alitumia mtandao wa kijamii wa X kuwasihi wananchi kuzipuuza tetesi hizo. Hadi sasa Burundi imepitia mapinduzi zaidi ya 10 ambayo hayakufanikiwa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.